Na pia nataka niulize idara ya ujasusi ya NIS. By the time hao watu maafisa wa survey walienda ground, hawa NIS walikuwa wanafanya nini wasijue kulikuwa na hali ya mshike mshike, ndio wasizuie hao watu waende katika mashine? So, hiyo ndio tuna maswali wa Kenya wanauliza, because hizi vyombo vyote vya serikali tunawapea pesa katika bunge. Kwa mfano wale NIS tuliwaongezea 6 billion ndio wafanye kazi mzuri. So pia lazima watu waambie walifanya nini ndio hiyo mshike mshike katika mashinani ilionekana kivipi. Lakini nataka niwaulize maafisa wa polisi wanafanya kazi mzuri, lakini jua siku ile utakeuka ama utaharibu amri ya sheria ama ufuate amri ya mdosi wako ambaye ambatani na sheria, siku ile utashikwa, utashikwa peke yao. Na mimi nataka niambie DPP na wale DCI wafanye uchunguzi haraka, wale maafisa walifanya hiki kitendo wafunguliwe mashtaka. Mimi kama wakili na wengine tutaungana kusaidia famili kufanya ile watch brief, ndio haki itendeke kwa hizo jamii, ndio Wakenya wapate haki yao. Ile ilifanyika huko na polisi pia, najua tutatakana kuangalia curriculum. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa mapolisi yetu wafae kamera ile inaitwa body cam, ndio ikuwe rahisi tuchukue recording ya wale polisi wavae body cam. Tulikuwa tumeweka pesa wavae body camera, na pia polisi wawache kutumia ile live bullets, wangetumia hata rubber bullets, watumie maji, ile maji tulikuwa kidogo ile ya protest ilikuwa imebaki mahali, watumie hiyo, ilikuwa na color ya pink. Pia wanaweza tumia tear gas. By the time wana shoot ile shoot to kill, wakuwa wametumia hizi mbinu zote. Unapigaje risasi Mkenya mwenye hana kitu kwa mkono? You know we need to be fair in this country. Na hii ni miaka 63 baada ya uhuru. Na ndio maana hata jana wakati niliona waziri wa ndani baada ya kusema pole na kusema wizara yake itachukua hatua, anaongea kimadharau na ili watu wamekufa. Sisi hatutakupa. Na nilikuwa nimesema kule bungeni, wakati mtu ukifanya makosa katika wizara ya masuala ya ndani, maisha inapotea ambayo itapatikana. Ile vitu zingine tunaweza rudisha, lakini maisha ikishapotea hatuwezi. So tutake pia mtu akuwe na madharau, aongee vibaya kuhusu wale watu wamekufa. Hata kama wananchi walikuwa wamefanya makosa, polisi hawakuwa na sababu yote ya kuwapiga risasi kuwaua. Kuna sheria, kuna kushikwa, kuna kutia. Mbona wakushikwa wawekwe ndani na wafunguliwe sheria?